Hongera sana kwa ngoma yako mpya ambayo umeshirikishwa na Romy Jons, Bora Iwe. Ni mmoja kati ya ngoma nzuri na imepokelewa vizuri sana na mashabiki. Unahisi ni kwa nini Romy Jons ameamua kuchagua wewe na sio msanii mwingine katika project yake ya kwanza?
Nadhani pia chemistry, then jamaa ambaye tulikuwa tuna dream hata kipindi nadhani anakuwa na idea anataka kufanya project kama hizo, mimi ndo mtu ambaye nilikuwa naye, ni anawaza nataka nifanye kitu kama hichi. Kwa hiyo akaniambia atani invite katika album yake, niwe miongoni mwa musician ambao ataimba kwenye album yake, then kanitumia beat ya ule wimbo kama baada ya wiki mimi naye kuongea hiyo biashara. Kwa hiyo alivyonitumia beat nikaenda nika record, ikaonekana nyimbo kali na akataka ndio huyo wimbo wake wa kwanza kutoka. Kwa hiyo yes, nice chemistry pia na ukaribu na ushikaji pia ya zakawa inachangia.
Kuna tetesi mtaani kwamba wewe kufanya kazi na Romy Jons ni moja kati ya mbinu ya kukuvuta WCB. Yaani tunategemea kwamba Baraka tumuone ndani ya lebo ya WCB. Maybe unaweza kutoa clarification juu ya tetesi hizi ambazo zinasambaa mitaani.
Ah, no, so kweli. WCB ni kama familia yangu, ni kama ndugu zangu. Mimi ni artist au ni artist. Mara nyingi hata mameneja wa WCB ndo wamekuwa watu ambao wananiongoza ujue, wananielekeza nifanye nini, wananishauri vitu kibao. Brothers kama kina Romy J na maartist wengine pale kama kina Richard. Yeah, kwa hiyo imekuwa kama familia yangu. Kwa hiyo hata ule ukaribu wangu mimi labda na watu wa pale au watu baadhi wa pale kwa na urafiki na mimi au ukaribu na mimi, ni kwa sababu ujue tumeamua ni kuwa kama familia. Ujue ile WCB ni kama family ya music. Ujue ni kama familia ya maartist, kwa sababu kuna wasanii wengi kwanza wanafanya vizuri. Tena ujue wasanii sote ni kama ndugu tu. Kwa hiyo nakuwa na join pale kama ni family, lakini sio kwamba niko under WCB au eti ni technique ya WCB mimi kunivuta kuwa chini yao. No, sio kweli. Na hizo tetesi hazina ukweli.
Okay, tumeona umepitia changamoto kubwa sana katika project zako zilizopita. Tunaona kwamba ukiupload video watu wanaichukua au maybe unakuta zile viewers zinakuwa zinashuka, zinapanda, zinashuka na umekuwa ukilalamika sana. Maybe umejipangaje katika project zako zijazo sasa kwamba kuhakikisha tatizo kama lile tena lisitokee?
Nadhani hata watu wameona, kwa mfano ujue kuna kipindi mimi nimetoa nyimbo ya Sometimes wakawa wanacheza na namba za views. Then kuna baadhi ya watu ambao nadhani pia walikuwa wanahusika na hiyo michezo wakawa wanadai yo Baraka fan base yake ya mashabiki si imeshuka si baada ya nini na nini na nini, lakini mbona hii ngoma imetoka ina masaa 24 sasa hivi inaelekea 200,000 views. Ni kweli kabisa kwamba watu walikuwa wanachezea, na sasa hivi nadhani muziki wangu tayari umeshapata watu wa kumonitor na watu ambao wanaweza kumonitor. Kwa sasa hivi najua nikija nikatoa wimbo wote haitatokea hiyo kitu, kwa sababu tayari wapo watu ambao wana monitor na kumonitor product zangu kuanzia sasa hivi. Yeah.
Okay, fine, haina shida. Tunaona pia kwenye tarehe 21 mwezi wa 4 uliahidi kwamba kuna ngoma inakuja. Uliweka post kupitia kurasa yako wa Instagram na ngoma sijui kama ni ngoma actually au ni nini, ilikuwa inaitwa Machungu, kwamba tarehe 21 ina mwezi wa 4 inatoka. Lakini tumeona kumekuwa kimya. Maybe kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Machungu ni baadhi ya mashairi ambayo yapo kwenye huo wimbo wangu wa Bora Iwe ambao tumeshirikiana na Romy J. Kwa hiyo Machungu ni miongoni mwa mashairi. Kwa mimi tarehe 21 ilikuwa itoke Bora Iwe project. Yeah, then ikatokea mitafaruko kati yangu mimi na Romy J hapo. Lakini kwa sababu unajua tayari tulikuwa kwenye ratiba sikutoa hiyo ngoma. Watu wengi wanaweza kudhani labda tulikuwa tunatengeneza trend ya wimbo au na nini, lakini ni kweli kuna mistakes zilitokea kati yangu mimi na Romy J. Hatukuwa tumeistop kutoa hiyo ngoma, lakini baada ya hapo aliomba msamaha jamaa, tukaitana tukakaa, tukaona iendelee ratiba pale pale kutoa ngoma. Kwa hiyo ilikuwa ni hiyo nyimbo. Sema Machungu ni miongoni mwa mashairi ambayo yanapatikana kwenye Bora Iwe.
Bwana poa, tunashukuru sana ndugu yangu.
Haina noma.
Poa poa poa.